Mtazamo wenu na hao wengine wanaowaza hivyo kwamba ni kampeni. Kwani unafikiri kwamba kampeni anampigia nani? Tuseme ule ukweli, anampigia nani? Yaani injinia anampigia nani kampeni?
Sasa
Anachokitafuta kikubwa, yani kitafuta kikubwa kuwadanganya wana Yanga ili iweje?
Si wanakwenda kwenye uchaguzi
Mbona uzungumzii kwamba nimeshinda juzi gemu, hujanipigia simu mpaka leo, lakini umeona utafute upekecho uende ukatafute kule. Ndugu yangu, hatuishi hivyo. Mambo mazuri tuongee na mambo mabaya pia tuzungumze, lakini wewe mabaya tu.
Kwani hili baya sinaeleza kwamba ili umma ufahamu.
Sisi wote, kwa nini uanzie? Kwa nini usingeanzia kule kwenye hata ungeanza kuniperemba huku kwenye upande wa jana tumeshinda gemu vizuri, tumempiga Azam kama nilivyokuambia, lakini hilo hata ugusii, umeanza na kitu kingine.
Lakini hata nyinyi uongozi wenu kamati ya uchaguzi imetangaza uchaguzi wakati mna mechi. Sasa nimeuliza bwana, hili tayari mchakato wa uchaguzi umeshaanza.
Ndio. Wewe cha kwanza ungeanza na gemu ya juzi. Mbona siku ile hukuniuliza tulivyofungwa? Mbona hili hukulileta?
Sasa hilo
Najua wewe mtangazaji ni mtumishi wa Mungu mwema kabisa, tuseme ile kweli ni sahihi kweli, watu kuzungumzia ushindi, watu kwenye tunahemuka, unakuja kuanza inaonekana ni kampeni. Aliyekuambia kampeni ni nani? Nani aliyosema ni kampeni?
hayo ni lakini
Hizo kampeni sawa, tunasema kwamba wanafanya kampeni. Hebu niambie, kuna mtu akumfanyia kampeni Engineer Hersi Said?
Sasa kuna watu pia wanawania.
Kuna isha kumfanyia kampeni makamu wetu? Ile kamati tendaji yote ile, nafikiri pale ina kasoro gani ile kamati? Kuna haja ya kufanya kampeni kwa njia ya uwanja?
Sasa mbona kama wanafanyia kampeni sasa?
Sio kazi yako hiyo kujua hilo. Wewe naomba tuzungumzie habari ya ushindi wa juzi, halafu tuendelee na mambo mengine. Halafu baadaye ndio umekuja kuchomekea hilo. Ningekuelewa vizuri kweli.
Sasa mimi nazungumza haya kwa sababu si kiongozi wenu alizungumza kwamba ujenzi wa uwanja unaanza kesho, lakini sasa kesho ndio kesho tena.
Lakini uliwahi kumpigia simu ukamuuliza mbona kesho kesho kesho? Kesho haifiki. Uliwahi kumuuliza?
Simu yangu haipokelewi.
Kwa sababu hawezi, engineer hawezi kuacha kupokea simu, labda kama kuna shida, labda pengine yuko busy na majukumu ya ujenzi wa klabu yetu, lakini sio kwamba hawezi kuacha kupokea simu yako. Najua ni mtu muungwana, ni mtu mwelewa, anawajua waandishi wa habari. Sidhani kama inawezekana ikawa ngumu kuongea na wewe, labda kama kuna shida mahali.
Kwa hiyo unafahamu vipi kwamba ujenzi ushaanza?
Mimi nafahamu ujenzi wa uwanja unaendelea, maandalizi yanaendelea, sina mashaka na uwanja mimi.
Lakini mchakato wa kujazwa vifusi si mara ya kwanza Yanga mkifanya hivyo hapo Jangwani.
Sio kazi yetu sasa, si kwetu. Kwa hiyo mtu anapofanya ukarabati wa nyumbani kwake unamwekea masharti. Vifusi vitaendelea na watu watakuja kuendelea kuangalia na mainjinia watakuja kufanya utaratibu wao. Nilishakwambia kwamba hiyo ni process. Hata yale mawazo tu yaliyotolewa pale ni hatua. Umenielewa eh? Hata hao wanaokuja kukagua ule uwanja, mainjinia wanakuja kuangalia, huenda pengine wakaja kuona, hili hapa lisianze leo, lianze kesho kutwa, leo tuanze na hili. Lazima mambo yao endelevu. Hata nyumba ijengwe siku moja. Kunaanza maandalizi ya shamba kufyeka, kama ni msitu unatoa msitu unafyeka, unatoa nyasi, unatoa visiki, unatengeneza panakuwa level moja, unaanza kupiga msingi, unapiga msingi, unakuja ukuta, inakuja inapauliwa na mambo na hatua nyingine.
Lakini sasa hili linaonekana kana kwamba kama linabuma hivi.
Aliyekuambia linabuma nani? Litangazwa lini na lini limebuma? Acheni propaganda, waandishi wa habari. Nyinyi ni watu ambao tunawaamini, mnaweza mkahubiri mazuri ya klabu yetu, lakini mnahubiriki mabaya tu. Leo tumeanza kuzungumzia ushindi. Juzi nimefungwa, umenipigia simu muda kama huu tukazungumza. Leo nimeshinda, hata simu hujanipigia, unakuja kuanza na hili kweli? Hata kama ningekuwa ni kiongozi mimi nisingeweza kupokea simu yako kama mambo yenyewe ndio hivi.
Sasa hili la miezi 18 kweli itatimia uwanja kukamilika?
Yes, itatimia tu. Kitashindikana nini?
Eh?
Miezi 18 kitashindikana nini? Kama bajeti yetu iko vizuri, tunashindwa wapi? Hatushindwi.
Kwa hiyo hawa wanaozungumza kwamba huenda ni kampeni, wewe unaamini kwamba haiko hivyo?
Haiko hivyo, na naamini hivyo kwamba haiko hivyo.
Uwanja utajengwa na ni bora zaidi.
Utajengwa uwanja sio bora, ni uwanja mzuri wa uhakika ambao utakuwa tuna mashaka nao. Game zote zitapigwa pale. Hata watu wa Olympic watakuja kufanyia mazoezi pale.
Pale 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 Jangwani.
Mashindano yao pale.
Yes, pale pale Jangwani.
Ambao kwa sasa kuna vifusi na parking pia magari naona pale.
Yes, parking ya magari, mngepaki wapi magari? Tafadhali mimi nina hata hiyo sehemu ya kupaki magari. Je, wale wengine uliwahi kuwauliza kwa pale kwao wanafanya nini?
Sasa
Mbona kule kwingine hamuulizi? Mngewauliza pale. Kama utakuta viredio tu vinapiga peta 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 peta, simu ya bure, simu ya mkopo, simu ya bure, simu ya mkopo. Ndio vitakuwa vinaendelea vinavyoendelea pale. Hata sehemu ya parking wenyewe hawana. Bora hata mimi nina parking pale.
Wao si wana maduka.
Wana maduka na si maduka tunayo. Maduka yapo mengi tu pale.
Lakini Lakini wana uwanja mzuri pale Bunju, uwanja wa mazoezi.
Na sehemu ya gym ipo. Uwanja mbona unafyekwa asubuhi alafu jioni anaenda kucheza mpira.
Uwanja wa mazoezi, lakini nyinyi mnao?
Sisi tunao. Tunao KMC, tunao Aviki.
Upi? Sasa uwanja wa kwenu huo si unamilikiwa na watu?
Hata kama sio wa kwetu lakini sisi tunakodi. Tunalipa hela, kwa tunacheza bure. Tunafanya mazoezi bure.
Wao ni wa kwao.
Wao ni wa kwao wapi bwana? Wewe wacheze game basi, waite game ya Yanga ikachezwe pale.
Kwa uwanja utajengwa
kama itachezwa. Mimi uwanja nitakaojenga mimi ni uwanja ambao mimi sifanyi kitu kwa sababu fulani kafanya. Mimi nafanya kitu kwa mujibu wa mahitaji ya klabu yangu. Kwa hiyo kama nafanya vitu kwa mujibu wa klabu yangu, sijalishi. Sasa na nyumba inayojengwa pembezoni mwa barabara, kila mmoja atakwambia angejenga hivi, angeweka hivi, angeweka hivi, angeweka vile. Kwa mimi uwanja wangu mimi wa Yanga utajengwa na maisha yataendelea. Kila inapoitwa leo, lazima Jangwani pale kutakuwa na mabadiliko. Kwa ninyi mnaoyaona ninyi mashabiki ambao ni wale mashabiki ambao ni oya oya wa huko pembeni, waendelee kuona hivyo. Lakini sisi tunajua kabisa uwanja wetu engineer ataujenga.
Bwana, wengi wana
Niulize kuhusu goli la Baka.
Ibra Baka dhidi ya Azam.
Yes.
Au lile alofungisha?
Mimi sijui wewe uliona lipo, unaona ninafaa. Unajua utauliza leo alofungisha. Lakini ile alofunga huwezi kuliona.
Wewe umeliona lipi? Wewe umeliona lipi?
Nimekuambia goli la juzi. Sijakwambia goli la Jumapili, la juzi kushinda jana.
Ni goli zuri.
Uliona goli zuri eh? Na timu yangu ilivyocheza, nilikuambia kwamba hawa watakuja kutuambia kwa nini walitufunga kule, ukacheka sana. Nikakwambia timu ile ile hautaamini wale vijana watakavyoingia uwanjani. Hatujawahi kufungwa mara mbili sisi. Mkaongea sana, mkatubeza sana. Shughuli mliona wanaume walivyoingia uwanjani.
Wadau wa soka wanaamini kwamba baadhi yao tetesi kwamba wanaamini kwamba mipango ile.
Mipango hata wewe nafikiri unaweza kawaza hivyo. Hata wao wanaweza kawa kama wewe. Lakini sishangae mtakavyowaza kwa sababu kila anaposhinda Yanga lazima mseme kuna mipango. Ila akifungwa Yanga, Yanga mbovu.
Bwana, wengi wanaamini kwamba Yanga Africans inaporomoka kwa hivi sasa, kwamba sio Yanga ile ya zamani.
Ndio inaongoza ligi sasa hivi.
Ndio inaongoza, lakini
Yanga utaifananisha na timu gani? Yanga inajilinganisha na Yanga yenyewe. Hakuna timu ambayo inaweza kulinganishwa na Yanga. Yanga inajilinganisha na yenyewe, Yanga yenyewe. Kwa hiyo kama ameporomoka, ameporomoka yenyewe, lakini bado kwa vilabu huku chini havimkaribii wala havimfikii, na ndio anayeongoza ligi mpaka sasa.
Kwamba hata sajili ambazo mnazofanya sio sajili kama za zamani.
Tusizungumzie sajili, sajili zilishapita, tulishasajili. Sasa hivi tunazungumzia hali na mipango na mikakati yetu ya klabu yetu ikoje mpaka sasa.
Kuna
Na mpaka sasa hivi tunaongoza ligi na bado mnasema ni mbovu, ndio anayeongoza ligi, ndio amefunga magoli mengi, ana point nyingi, amefunga magoli mengi. Yaani sisi tutaifananisha na timu gani sijui.
Na ndio mna mpango wa
Wewe mashabiki watakapokuwa wanaona na katika redio yako akiwa wanasikiliza haya anayozungumza, wenyewe wanajishuhudia kwamba Yanga mbovu, tunaifananisha na timu gani ambayo ipo juu sasa iko sasa? Hamna.
Nimesikia kwamba baada Nimesikia kwamba baada yani kwamba kuna za ndani za chini ya carpet zinazungumzwa kwamba bwana mnamrejesha Stephane Aziz Ki mara baada ya kuona mambo ni magumu.
Yanga mbovu ni ligi. Yaani kama sio kwamba mambo ni magumu. Kwani mara ya kwanza huyu kutoka na kurudi? Hao mnaosifia sasa hivi mnasema wanacheza vizuri, sio kina nani, wakina Chama. Wakina Chama waliendaga wapi wakafanyaje? Walienda huko wakarudi tena huko huko alipokuwepo Aziz Ki, wakarudi, wakaja kwetu, wakarudi wakaenda timu ndogo kule chini, wakarudi tena huku. Kipi kinachoshangaza? Kwa hiyo mnaona ajabu sana Aziz Ki kurudi Yanga. Au mnaona viongozi wa Yanga wanakosea sana Aziz Ki kurudi Yanga? Haya ni mageni kwenu? Haya ni mapya?
Sio mapya. Kwamba
Tuzungumze mambo ya sports, tusizungumze mambo ya kinazi. Hayasaidii. Yaani mambo ya kinazi hayasaidii.
Lakini si kulikuwa na haja ya kutafuta wengine zaidi ya Aziz Ki kwa sababu tayari
Hata na wao walikuwa na uwezo kumtafuta zaidi ya Chama, Chama singerudi pale. Wangeweza kwenda sehemu nyingine. Lakini sisi hapa tumeridhika na uwezo wake kijana wetu, na kijana wetu kafanya vizuri huko alikokwenda na amerudi. Shemeji yetu hatuna neno naye. Hata aje apige maisha. Kwa hiyo tusikilize maneno ya watu, tunafanya kazi.
Mnampokea kwa mikono,
Ya kwao wamewashinda wanajadili ya Yanga.
Mnampokea kwa mikono miwili.
Yaani mpaka na miguu yote na kichwa kabisa.
Kwa engineer oe.
Engineer oe. Engineer mitano tena.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.